Kuua.
Mjomba, chukua panga. Piga panga, piga panga. Piga na panga.
Unaweza kupiga mwanangu? Nenda kuchini. Nenda kuchini. Tulia, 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 tulia nakwambia.
Mjomba basi.
Tulia.
Huyu kweli nimemkomesha mimi, ndo kiboko yake. Atajua mwenyewe si kaenda wapi. Haya, bibi wewe, kilichokufanya ukae hapa nyuma ulie kikubwa mno ni nini? Unaniletea uchulo nyumbani kwangu eh? Hapa kuna msiba. Mimi sinaongea na wewe. Eti. Unanichukuliaje mimi wewe? Siku moja nitakuja nikukandamize, hutaamini kwenye maisha yako, mpumbavu mmoja wewe. Mimi huo sikiliza nikwambie, sileteagi utani na vitoto kama wewe. Si unanielewa? Napenda sana watoto wanaojichetua, mdogo wangu utanyoka. Kuanzia leo ukizingua utapigwa kipigo wewe, hautaamini kwenye maisha yako. Alafu msubirie huyo mjomba wako uone kama mimi nitamuogopa. Yaani ukifanya masiala wallahi, yaani nitakuja sua vichwa lako huyo mpumbavu mmoja.
Sabrina. Unalia? Shida nini? Sabrina, shida nini?
Amenipiga. Amenipiga sana. Na ameniambia mimi ni yatima. Kama ingekuwa amri yake basi angenifukuza hapa.
Hebu nyanyuka kwanza. Pole sana Sabrina. Huyo shangazi yako yuko wapi?
Ameenda kisimani.
Basi nyamaza. Usilie, usilie na kuomba, futa machozi. Usilie binti yangu, sawa? Maumivu unayoyahisi wewe Sabrina, mimi nayahisi mara tatu yake. Zubeda kitendo alichokifanya leo atajuta katika maisha yake. Haki ya Mungu. Akirudi huko kisimani, nitamfanya kitu Zubeda. Atakuja kunijua mimi ni nani. Kwa nini akupige? Eh? Kwa nini akupige kiasi hiko? Maana mpaka kwa kilio ulicholia atakuwa amekupiga sana. Nyamaza. Nyamaza. Mimi leo nitamuonyesha, sawa?
Hapana mjomba. Mimi ni heri tu nikiondoka. Nimechoshwa na haya manyanyaso. Manyanyaso yamezidi sana. Au kwa sababu mimi ni yatima na ndio maana nanyanyasika hivi.
Basi. Nyamaza Sabrina. Nyamaza mjomba. Usifikie huko. Hayo maneno unayoyasema utasababisha na mimi nilie sasa hivi hapa. Mimi nipo mjomba wako. Huwezi kunyanyasika hata siku moja. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaondoa furaha yako alafu mimi nipo nikawa namuangalia. Mimi nitamshughulikia. Sawa? Wala usije ukakaa ukakosa raha ukasema si unaondoka. Uondoke. Kama kuondoka ataondoka yeye. Wewe ndio mwenye mji wako hapa. Kama kuondoka ataondoka nani? Ataondoka yeye. Wewe unataka kuniambia Sabrina unipende siku hizi? Umpendi mjomba?
Hapana.
Unipende unanipenda?
Nakupenda.
Basi na mimi pia nakupenda sana. Mimi hilo swala nitalifanyia kazi, nitalishughulikia.
Hebu niambie kwanza, umekunywa chai?
Hapana, bado.
Yaani mpaka saa hizi hujakunywa chai?
Ndio.
Basi usijali. Sawa? Wewe utaenda kutayarisha chai, mimi nitakunywa na wewe. Maana hata mimi kwa nilikotoka sijakunywa chai. Na hata hivyo nimekuletea zawadi. Nimekuletea kipande cha samaki. Tasi. Unapenda tasi? Sasa si hivyo bwana, umetabasamu kidogo. Hivyo ndio ninavyotaka mimi mjomba wangu. Yaani wewe uwe una furaha. Haya, twende.
Mjomba.
Njoo hapa. Wanakusubiri kwa hamu sana. Zubeda, hivi unaweza kunipa sababu angalau tatu? Ni kitu gani kilichokupa kiburi au nani alikupa mamlaka ya wewe kunyanyua mikono yako na kumpiga mtoto wangu? Yaani tena afadhali Zubeda labda ungeishia kumpiga. Unamsimanga, unamsakama. Eti wewe yatima, sio nani anaweza kukufukuza? Unaweza kutaka wewe unaweza kumfukuza. Wewe umekuja katika nyumba nimekuoa, umemkuta kuna mwenzako kama wewe nilimpa talaka tatu kwa ajili ya kuninyanyasia huyu mtoto. Na wewe unakuja unataka kunipima mimi imani. Unataka unasemaje?
Mume wangu, ungekuja taratibu niulize vizuri. Mimi nimemkanya tu kama mtoto.
Alafu nikiwa mimi naongea, usifungue hiki kidomodomo chako hiki wewe ukawa unaweza kunijibu. Jinga sana wewe. Mimi yangu nilikuwa tunaongea, nilikuwa mtoto. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Wewe ushazaa wewe. Zaa basi wa kwako afu mpige kama kuzaa rahisi. Mjinga mmoja wewe. Ukome nakwambia. Ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Usirudie tena siku nyingine kumpiga wewe.
Lakini mume wangu huyu ni kama mtoto wetu.
Kakupiga alafu nikiwa naongea nimeshakwambia.
haja kama
Sasa nataka uthibitisho hapa. Mwanangu kakupiga haja kupiga?
Amenipiga sana huyo. Yaani amenipiga mpaka kwa kufa. Amenipiga leo asubuhi, ameniambia mimi yatima. Amenipiga, amenipiga, amenipiga afu ananiambia msubiri wa mjomba wako.
Eh?
Msubiri wa mjomba wako chizi.
Mimi ndo chizi?
Hapana mume wangu.
Mimi chizi. Mimi chizi. Eh?
Pole sana mwanangu. Ndoa yahitaji uvumilivu, furaha, amani na upendo pia. Hivi kweli mwanangu unakubali kupoteza ndoa yako kwa ajili ya vitu vya kijinga hivyo? Kweli mwanangu?
Mama, nimekuelewa. Lakini mama, kuna vitu vinazidi mama yangu. Sabrina ananipelekesha sana mama. Mama, Sabrina ni mtoto mdogo lakini naishi naye kama mke mwenzangu mama yangu.
Ila kweli mama, yaani dadangu mpaka anavyomuona hapa, yaani mpaka anakonda. Dadangu kwani hapa umeua kwani wewe? Wewe kama vipi rudi zako tu nyumbani.
We, shika adabu yako tena, kaa kimya. Nisije kusikia siku nyingine unamshauri dada yako upuuzi kama huo. Kwa hiyo unamshauri dada yako achane na ndoa yake, si ndio? Kama kweli unampenda dada yako, Mshauri akae kwenye ndoa yake. Huo mimi ndio ushauri wangu. Kama hutaufuata shauri yako, ila kama utaufuata hiari yako. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama. Kiukweli mimi na wasiwasi sana na mume wangu mamangu. Mama, haiwezekani ampende sana Sabrina kuliko mimi mke wake mama. Eh? Mama, mimi nahisi huenda akawa na mahusiano ya kimapenzi na Sabrina mamangu. Mama, alafu kitu kingine, hata mke wake wa kwanza nasikia aliachana naye kwa sababu yake. Mama, ni kitu gani hapo ambacho hatukielewi mama? Kwa nini mimi unielewi mwanao? Kwa nini mimi najieleza sana kwako kuhusu hili jambo lakini haujali mama?
Jomba. Kula.
Mwaka tamu huo mjomba. Ni wapi?
Nateremka tu barabarani, napita hivi kushoto kwa mama Mtega. Nimekuta na wakanga wa moto. Jomba wangu wewe, ukila chakula kinaonekana kwenye mwili kuna vitu vinaongezeka.
Mjomba wewe bwana.
Basi mimi moyo wangu burda. Hii chai kapika nani?
Mimi. Vipi kwani?
Tamu.
Iwe kupika najua basi. Na
kusema ukweli Zubeda kupika hajui. Basi bora ingekuwa kwenye kupika tu. Yule kila kitu hajui.
Acha bwana.
Ah, mtihani tu mjomba, ndo nitafanyaje? Tikiti bovu lishakuwa shambani kwangu.
Ila mimi mjomba.
Ah, mjomba wewe fundi.
Mimi najua.
Ah, sana.
Zubeda mwanangu, yule ni mpwa wake na atabaki kuwa mpwa wake tu. Kwa nini unakuwa na mawazo ya kijinga namna hiyo, mawazo potofu mwanangu? Kwanza, huko ulikotoka umeaga?
Hapana mama.
Tayari ni kosa kubwa sana Zubeda mwanangu. Haraka sana, hebu inuka urudi nyumbani kwako. Hebu acha mawazo potofu hayo. Hivi kweli uko tayari kuacha ndoa yako kwa ajili ya hilo?
Hapana mama.
Sasa hebu nyanyuka haraka sana urudi kwa mumeo. Wewe msindikize dada yako. Ole wako ukamshauri vitu vya kipumbavu. Uache kabisa kumshauri vitu vya kipumbavu. Kama kweli unampenda dada yako, mshauri mambo mema, abaki kwenye ndoa yake. Hebu nyanyuka mwanangu, nyanyuka uende. Usifikiri sikupendi mwanangu, nakupenda sana. Usione hizi nyumba zimeficha mambo mengi sana mwanangu. Umenielewa lakini? Nenda mwanangu.
Mama.
Nenda mama, haya nenda, nenda mwanangu. Nenda. Wewe msindikize dada yako hadi kule. Sawa.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometimes kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. Sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini nono nkileta taunga ugali sikuti mimi mwenzako. Sawa, nina hali ngumu, wai wanitesa mimi mwenzako, haujali maumivu naupata, bado wanichiti wanichiti, oh. Ah, mbona kizaizai, oh kizaizai, mbona kizaizai, ah, mbona kizaizai, oh kizaizai, mbona kizaizai.
Majira nukta ameshafika, jua la utosi bado lako litakuwakia. Funga funga sha vilago vyako umeshafulia. Halo. Kula chuma hicho.
Mateso yamenizidi nashindwa mimi.
Ndugu yangu unaimba? Ah, turudishie hela zetu.
Una sauti ya tatu wala ya nne.
Upweke tu huwa ndo tunajifurahisha furahisha kidogo ili tuondoe upweke. Si unajua tena biashara hapo uko peke yako.
Eh bwana, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ewe Kizigo hapa papa una hapa eh?
Hapa papa ameniishia kaka.
Ah. Ngulu?
Hata ngulu pia. Nimefanikiwa kupata dagawa na vitu unavyoviona mazagazaga ya kutosha hapa. Karibu bwana.
Ah, dagaa nimelichoka bwana. Kila siku dagaa tu. Ah, nishachoka bwana rafiki yangu. Kabichi unauzaje kwani?
Kabichi ni shilingi 800.
800. Mimi bwana kumbuka ndugu yangu, unanidai takriban 1200, si ndio?
Ni kweli.
Sasa nipe na hilo kabichi moja. Itakuwa jumla elfu hizi 2000. Jioni sana au kesho mapema mimi nitakuletea 2000 yako.
Ondoa shaka kaka. Hapa kwako. Alafu vile vile hapa kuna madeni mengine mawili. Mke wako na mdai shilingi 300 na mpwa wako na mdai shilingi 600. Na wote hao wamesema mlipaji ni wewe.
Ah. Kizigo bwana wewe bwana, wakati mwingine wewe unayumba bwana. Eh? Vitu vingine bwana vinakuja ghafla bwana, mimi sikujiandaa na hilo. Ila sawa. Umeteleza kidogo ila sehemu nyingine uko sawa. Sasa ndugu yangu, hilo deni la mpwa wangu Sabrina mimi nimelipokea na nitalilipa. Lakini hilo deni la 300 la mke wangu Zubeda atalipa mwenyewe. Ndio. Mimi kila siku ninapotoka pale asubuhi sinamwachia hela kula. Sasa alikuwa na haja gani kuja kukopa? Alafu kwa hiyo Kizigo sasa hivi mshazoeana sana na mke wangu kiasi cha mnaanza kukopeshana bila mimi kunishirikisha, sio?
Ukifanya hivyo utakuwa unakosea Alawi. Kwa sababu mimi wale wote najua ni familia yako. Na nimewakopesha kwa heshima yako. Lakini siku hizi nimeacha kukopesha. Watu wengi hapa kijijini siwakopeshi.
Au sio? Kwa hiyo unaniimbisha. Wewe unaniweka sawa. Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi mwenyewe unajua mjanja wewe kama wewe. Alafu wewe ndugu yangu. Alafu mimi sitaki tupishane. Hilo deni mimi nitalipa. Lakini kuanzia leo nakupa angalizo. Yule binti Sabrina akija muda wote akitaka kitu chochote mkopeshe. Sio bidhaa tu, hata akitaka 1000 2000 wewe mpe, mimi nitakuja nitakurudishia. Lakini mke wangu Zubeda usimkopeshe.
Kwa hiyo sawa, madhali umesema wewe mwenyewe, mimi nitatekeleza, ila usije ukanilaumu tu.
Sawa.
Karibu bwana.
Haina noma. Basi ngoja mimi nifanye mambo mengine. Mimi nawe tutaonana hiyo kesho jioni.
Ah, huyu bwana mtata sana. Ah, eti mpwa wake nimkopeshe. Mke wake ah.
Mume wangu.
Kumekucha tena.
Samani.
Sasa hii si ndio mikosi yenyewe hii. Nimelala humo ndani, tumeamka wote, hujaniita, hujaniongelesha. Natoka unaanza kuniita, unasemaje?
Samani mume wangu, umesahau kuacha hela ya matumizi.
Hivi wewe Zubeda, unanifanya mimi sina akili, si ndio? Yaani katika akili yako ulivyokaa unaona mimi za mwamwa kama ulivyokuwa wewe za mwamwa na mimi za mwamwa, si ndio? Kwa taarifa yako mimi nakutizama tu. Mimi nishaamua kukudharau. Yaani nakuona mjinga mmoja tu. Sasa mimi siwezi kuachia hela kula. Wewe si mkopaji mashuhuri. Wewe si unajua sana kukopa. Sasa ulikokopa jana, nenda na leo kakope huko huko. Mimi siwezi kuachia hela yangu. Yeye unaenda kunitia aibu, unanifedhesha mimi. Unaenda kujitongozesha kwa muuza genge yule. Kwa shida gani uliokuwa nayo mpaka ukakope?
Mume wangu, yote yanatoka wapi? Mimi nilikopa juzi kwa sababu tu pesa ulioacha ilikuwa haikizi mahitaji. Na nimekopa mbona viungo vya 300 tu mume wangu.
Kwa hiyo hapo mwenyewe unaona labda ndio umejitetea eh? Ndio umeongea jambo la maana. Eti mume wangu ilipelea senyewe 300 tu. Jinga mmoja wewe. Sasa 300 ulikuwa na ulazima gani wa kwenda kukopa? Mimi ingekuwa labda kuna kitu kikubwa au kitu cha dharura, kitu cha msingi, ningejua umefanya jambo la maana. Lakini we huna lolote, ulikwenda pale kwa lengo la kujitakisha. Sijui unataka nini kwa ule mzee, ile midevu au kitu gani? Eh? Sasa sitaki. Tena nakwambia kabisa unikome. Usinitie aibu mimi nakwambia. Usinifedheheshe. Mjinga wewe.
Lakini mume wangu kumbuka.
Ah! Shika adabu yako nakwambia. Habari za kufungua fungua kidomo chako kunijibu jibu hiki. Nitakupasua.
Lakini mwalimu Abasi, ulichokifanya leo sio kitu kizuri. Unajua umemtandika sana yule mtoto.
Mwalimu Lucy, ile ndo dawa yake.
Tena ashukuru Mungu kwa vile mliniamulia. Msingeniamulia yule mtoto nilikuwa nataka nimtandike viboko mpaka ajute kuzaliwa.
Hasira zitakiwi. Kumbuka taaluma yetu ambayo tumesomea. Ni kuwafundisha watoto kukaa nao vizuri, Mwalimu Abasi.
Lucy, Lucy, mtoto kama yule ni kumfundisha adabu. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule anakuwa anajibu kwa dharau, kwa kejeli, kwa kujiamini kiasi kile.
Mwalimu mwenzio tushagana yule mtoto. Hata afanye nini hatumgusi. Ana mjomba wake mkali huyo. Hey.
Ah, kwende zake mjomba huyo. Mimi simwogopi mjomba wala binamu,
Haya, langu jicho.
ila atambue kuna mwalimu mpya anaitwa Abasi, tena mwenye misimamo yake.
Ndio. Haya.
Lakini mme wangu, kumbuka Sabrina ameenda shule na akirudi hapa hamna chochote. Sijui kama atanielewa. Sawa.
Ah, ngoja kidogo. Yaani ushukuru katika maelezo yako umetaja jina la Sabrina. Huyo ni mwanangu kipenzi cha roho yangu. Itakuwa nimefanya kosa kubwa sana kama nitaondoka bila kuacha hela ya kula Sabrina. Na ushukuru sana. Lakini kwa ujinga uliokuwa umenifanyia, mimi nilikuwa nimesema leo utapiga pasi ndefu. Ila kwa swala la Sabrina hapo sasa ukisikia kisu kimegusa mfupa ndio hapo. Nitakuwa sikupi. Sasa uchukue, umetaka hela 5,000 hiyo. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Sasa tupikie kitu kisichoeleweka.
Asante mme wangu.
Alafu hayo mambo ya kuniita ita mume wangu mimi siyataki. Sitaki nakwambia. Kwani ukisema tu asante haitoshi? Unamtangazia gani nani kama mimi hapa mumeo? Yaani mwenyewe unajiona basi ushawini kuolewa na mimi, unaona umewini, umeshinda. Ndoa yenyewe iko katikati yake.
Naona mwenzangu umefika.
Eh, nishafika.
Haya, kwa kesho.
Poa poa.
Ehe, ama kweli.
Vipi mjomba? Ujambo?
Jambo. Shikamoo mjomba.
Marahaba. Ah, naona kama hauko sawa hivi. Saizi nilitegemea wewe ushabadilisha nguo za shule. Ah, unaenda wapi kwanza?
Nakuja kwa kijiweni kwako.
Ulikuwa unanifuata mimi kijiweni?
Ndio.
Kuna tatizo?
Shuleni huko kuna mwalimu amenipiga mpaka mimi nikapata kufa.
Kakupiga mpaka umetaka kufa?
Ndio.
Ah! Mwalimu nani wala kufanya kitendo hiko?
Kuna mwalimu mpya amekuja anaitwa Mwalimu Abbas. Yaani amenipiga kweli kweli.
Aha. Kuna mwalimu mgeni anaitwa Mwalimu Abbas ambaye anajifanya yeye fyatu, si ndio eh? Anajifanya yeye kapinda. Anakupiga wewe mpaka unataka kufa. Kaingia cha kike. Nitamnyoosha. Ashukuru tu jua saizi limeshaanza kushuka na kule shuleni kwenu mbali. Nikisema tuanze safari sasa hivi kumfuata, utakuta wanafunzi wameondoka naye ameshaondoka. Na kwa bahati mbaya mjomba wako leo na hara kidogo nimepoteza funguo. Hivi kutoka kijiweni kwangu kutoka kufika hapa nimeshaingia nyumba karibu tatu. Naomba kujisaidia. Na nikiingia sikai dakika moja. Na harisha we, na harisha we, na harisha we. Natoka. Nikienda kidogo na harisha tena. Sasa kule mbali. Kwa hiyo tulale. Kesho asubuhi tukiamka, unavyokwenda shule, mimi na wewe mguu kwa mguu nikamuone wewe mwalimu wa basi.
Ah, bwana kesho mbali bwana.
Yaani mimi si kwamba nitaka niende kesho kwa kutaka mimi mwenyewe makusudi. Tatizo saa hizi tutakuta walimu wameshatoka.
Mimi nyumbani kwake napajua, twende mimi nikupeleke.
Ah, sasa na hii hali yangu ya kualisha inaweza kama mtihani kidogo. Wewe una wasiwasi na mimi? Wewe kesho asubuhi tunaenda.
Ah. Mjomba unanipenda unipendi?
Eh?
Unanipenda unipendi?
Mjomba bana naye maswali mengine. Wewe si unajua mjomba, nakupenda sana mjomba.
Kama unanipenda twende unipeleke, twende kwa mtu basi ukampige bwana mimi kani bwana. Tuende basi mjomba.
Ah, sawa. Twende mjomba. Huyo mwalimu huyo kaisha. Mimi mambo ya kuhalisha si nini tajua huko huko. Lakini tupitie nyumbani nichukue panga langu, hii fimbo haitomtosha. Twende. Twende. Leo utakwenda kukata mzizi wa fitini.
Mjomba. Twenyewe yule pale yule.
Ndio yule mwalimu anakupiga?
Eh, ndio yule.
Kama mwalimu kale?
Ndio yule.
Hivyo hivyo nakwambia. Lakini huu mziki utaucheza tu. Wewe kidume wewe unajua kupigana? Sasa mbona unakimbia? Mbwa wewe. Mimi nakwambia yule nitamalizana naye. Twende kanionyeshe. Au usiku utanipeleka nyumbani kwake. Lakini sasa hizi anaweza asirudi. Chukua vitabu vitakusaidia hivi. Na hivi viatu si vinavifaa kwendea mjini kabisa mimi.
Vinafaa kabisa.
Eh? Ah. Akiingia mjini.
Ndio.
Ha. Bahati yake.
Ila ndio.
Ah, bwege tule timing imekosekana pale.
Ui.
Ugomvi wetu hauishi mpaka ishe.
Mwalimu Lucy, uko balaa.
Shida nini?
Nimekutana na yule Sabrina yuko na mjomba wake. Panga mkononi. Nadhani hii kimbia yangu ndio usalama wangu.
Pole sana.
Asante.
Ungenisikiliza mimi muda ule, yasinge kukuta haya. Hata maneno yangu hayajadondoka chini. Unaona kilichokukuta?
Sasa Mwalimu Lucy, tunafanyaje sasa? Si watarudi tena?
Ngoja mimi nikaongee na Sabrina. Tujue tunafanyaje. Sina uhakika zaidi lakini napita tu naangalia upepo. Kwa hiyo nikikuta upepo uko vizuri nitaongea na Sabrina.
Sawa Mwalimu Lucy. Nitashukuru. Fanya hivyo. Na akikubali utanicheki kwenye simu.
Huku tumepangiwa tu vituo ndugu yangu. Hatuna ndugu wala nini. Tumekuja huku kwa sababu ya kazi. Watakiwa uishi na watu vizuri, wajue madhaifu yao.
Na hapa nilipo siwezi kuondoka. Inabidi nikae hapa nikusubiri mpaka urudi.
Na mpenzi wangu akija kikuta je? We nenda tafuta sehemu kaa, mambo yakiwa vizuri nitakupigia simu. Aya. Pole.
Asante.
Pole sana. Sabrina huyo. Mbona pekupeku mwanangu?
Muda mwingine unajua madam viatu vinachosha. Kwa hiyo nimeachana navyo tu nyumbani.
Matatizo wewe.
Shikamoo madam.
Marahaba, hujambo?
Si jambo.
Vipi shangazi na mjomba?
Wazima.
Unaenda kuchota maji? Imekuwa afadhali sana nilivyokutana na wewe hapa. Maana mguu ilikuwa kuja kwenu. Na mazungumzo kidogo tuongee mimi na wewe.
Hapa hapa.
Hapa hapa tukiwa tumesimama. Sabrina mwanangu, najua mwalimu Abasi amekukosea, lakini ilipaswa umsamehe. Vile mlivyomfuata na panga kule, mjomba wako angemuua mwalimu Abasi na panga lake, si angeenda jela? Ulishafikiria kwamba angeenda jela huko utaishije nyuma? Badilika mwanangu, hadi sisi walimu tunakuogopa. Hatukufundishi vizuri. Unafikiri utafaulu kweli?
Mkulungwa, vipi habari ndugu yangu?
Fresh.
Bwana mimi mwenyewe namshukuru Mungu ndugu yangu, kumekucha. Jua limekuwa kali tu, mambo magumu, kukipambazuka binadamu kutoa na akili tu basi. Ila ninachokukubali mwanangu Kizigo, we bwana una mbambamba. Hauna mambo mengi we, mambo ya majungu majungu sijawahi kuona. Wewe uko ofisini kwako, ukitoka ofisini jioni juu ya kiuno cha mkeo umelala, ukiamka kama kawaida. Basi ndugu yangu, nimekichafua kinoma shuleni anaposoma mpwa wangu ule Sabrina. Kuna mwalimu mmoja bwana mgeni pale shuleni. Sasa yule mwalimu anajifanya yeye ana maadili sana. Kamtandika mwanangu viboko bwana. Mimi nashangaa nakutana na mwanangu analia, oh, si mwalimu mpya, si mwalimu wa basi, si kanipiga. Nikamwambia we, hey, mwanangu apigwi. Kamfuata kwenda shuleni, shuleni mimi nikaona iruhusu, nikamuibukia nyumbani kwake. Unajua ile panga yangu ile iliazimaga siku moja ile. Nilitaka kugeuza bucha. Yaani ashukuru kanizidi mbio kakimbia. Ningemchinja nakwambia. Lakini sasa hivi heshima. Mwanangu kawa kontawa pale shule, walimu wote wanamuogopa. Hakuna mwalimu anayemgusa, hakuna mwalimu anayemuuliza, hakuna mwalimu anayemchapa.
Unajua mwalimu Lucy, wewe mbona mwalimu mzuri, mimi nakupenda. Lakini wewe mwalimu anajifanya yani ndo kama mwalimu mpya. Mimi kinachoniuma, yani sikufanya kosa lolote, aliniita tu ofisini na akaanza kunipiga.
Pole, lakini mwalimu Abasi sio chizi akuite tu wewe aende na wewe ofisini aanze kukupiga. Ila pamoja na yote haina shida. Naomba nenda kaongee na mjomba wako ili tuongee naye, na ikibidi hata mwalimu Abasi awepo pia ili tuzungumze hili issue, sawa?
Sawa.
Tena kamwambie wewe, maana wewe hapo ukiongea kwake hapingi. Sawa mwanangu? Haya. Basi sasa turudi tu, maana haina haja tena ya kwenda huko, tushakutana tumemaliza, sawa? Haya.
Haya, mimi naenda kuendelea kuchota maji.
Haya, sasa mimi inabidi nirudi maana mguu huu nilikuwa nakufuata kwako.
Haya.
Sawa?
Bwana. Mbona chachu namna hii rafiki?
Ndio ladha yake hiyo kaka.
Ah, wewe naye bwana machungwa yako si unachukua.
Si ndio ninachangamsha akili?
Machungwa nayo yashakuwa na aga sasa hivi.
Sidhani kama ulikuwa unajisikia ulichokuwa unaniambia. Hapo umeyakoroga. Kwa sababu kama supu hapo umetia nazi, umeharibu kabisa. Kwa haraka haraka unaweza ukajiona uko sawa kabisa, mjanja, lakini mimi sioni hivyo. Mimi naona umempatia mazingira magumu sana mtoto. Kwa sababu unapofikiria kuna walimu watakaompenda na kuweza kumpa udambu udambu yule ili afaulu masomo yake. Hapana. Hapo utakuwa umeharibu. Fikiri kabla ya kutenda. Hasira hasara kaka.
Nisikilize mwanangu Kizigo. Mimi hapa, mimi mzee Alawi, nidhamu ya uoga kwenye maisha yangu sina.
Mama, kiukweli mimi naendelea kuwa kwenye hii ndoa ni kwa sababu tu unanisii mara kwa mara.
Be mama.
Lakini mama yangu, mimi nahisi ndoa ingeshanishinda. Kwa sababu gani mama? Mimi siwaelewi mume wangu na mpwa wake. Nahisi kama ni mtu na mpenzi wake mama.
Mwanangu Zubeda, nimeshakukataza mwanangu, achana na hizo fikra potofu mama. Kwa nini unakuwa na fikra mbovu namna hiyo mama?
Sina kabisa nidhamu ya uoga. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Yaani halmashauri ya kichwa changu haina vikao. Mimi nikiamua kitu ni maana nikiona kiko sawa, mimi natekeleza. Unyonge unyonge sina. Yaani kile kimwalimu kibwana mdogo kije tu kinichapie mwanangu mimi. Kwa sababu gani? Yeye mwalimu anafanya kazi anapata mshahara wake, si basi? Yeye anakuja kupiga mtoto amemgeuza ngoma yule. Yaani nakwambia mimi sio yule mwalimu. Kwa mtoto wangu Sabrina, mtu yoyote akizingua mimi nachinja na garagaza.
Lakini unafikiria maendeleo ya masomo yake?
Wewe bwana unaniambia ukweli gani bwana, unateleza na wewe? Wewe sio kama Kibamba. Mimi ninachomkubali swaiba yangu Chazi Kibamba. Yaani yule hajawahi kunipinga. Yule hajawahi, lakini wewe, wewe naye mguu ndani mguu nje.
Umeshamharibia kule kwa walimu. Walimu wamekuwa sasa hawampendi. Umefikiria hilo? Na siku zote Waswahili hawajaachaga jambo. Ndio maana wakasema mtaka nyingi na saba upata mingi misiba.
Wewe sasa uanze kuimba mashairi ndugu yangu. Maanake unaniletea habari za mashairi. Mimi mashairi bwana kwangu mimi. Alafu unajua Kizigo wewe leo unaanza kuniuzi. Wewe unajua mimi rafiki yangu. Mimi ninapokuelekeza jambo usinipinge pinge.
Sawa.
Wewe mimi si faiba yangu. Hata mtu akiiba ikimbilia kwao kwanza wanamtetea. Sasa ukianza kuletea nasaa usi mtaka mwingi msiba upata nyingi na saba. Mimi mwenyewe nasema tikiti bovu liko shambani kwangu lilitupe. Hamna iko kitu. Mimi nataka mwanangu awe kama mimi, lile ni jukumu langu.
Mimi kukupinga kwangu ni kukupa udambu udambu wenye kufaha, kwa sababu mtu anaweza akawa anakuficha lakini unaharibikiwa.
Chungwa lenyewe shilingi ngapi?
Chungwa shilingi 200.
Ndugu yangu na mimi mtalii au?
Kwani wewe mgeni hili jamani?
200? Kijijini tunanunua chungwa 200? Mimi siwezi kununua chungwa zaidi ya shilingi 50 bwana. Ngoja nikuangalie. Wewe wenyewe si.
Mumeo anampenda sana mjomba wake, na hilo Sabrina ameshaligundua. Ndio maana Sabrina anafanya chochote atakacho mama. Kwa hiyo msihi sana mumeo, hayo sio malezi mema kwa mtoto, mtakuja muharibu.
Ni kitu tu ambacho hujui mzazi wangu. Nimeshaongea sana na yule bwana, lakini hataki kabisa kunipa ushirikiano. Mamangu. Yaani inafikia hatua ananiambia sijui uchungu wa kuzaa. Ina maana ningekuwa nimezaa ningejua thamani ya Sabrina. Kweli anafikia hatua kuniambia mimi hivi?
Zubeda mwanangu, nachokiona hapo kwako ni kutaka tu kushindana na mume wako. Sijakulea hivyo mwanangu, kumbuka. Kuwa makini. Usipoangalia utakuja kupoteza ndoa yako Zubeda. Oho, shauri yako.
Hapana mama.
Mimi siwezi kuwa mbishi mbele ya mume wangu, ila kitu nachokwambia namaanisha mamangu. Itakiwa wewe uwe upande wangu kwa asilimia zote mama.
Yote haya nayokuhusia mwanangu, mimi nakupenda. Mimi siwezi nikakudumbukiza wewe kwenye moto. Na uchungu na wewe mwanangu, nakupenda. Kaa na mumeo utulie mama, usije ukavunja ndoa yako mwanangu. Umenielewa lakini? Hebu naomba unielewe mwanangu. Mbona sivyo nilivyokulea mama? Vumilia mama, sawa? Sawa mama, vumilia mwanangu.
Awali ya yote, kwanza namuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kikao chetu kiwe cha amani na chenye kujenga. Nadhani kila mmoja wetu anafahamu nini kimetukutanisha mahali hapa. Binafsi sifurahishwi kabisa na matendo anayoyatenda Sabrina akiwa kama mwanafunzi wangu. Mjomba, matukio unayoyafanya unatutisha sisi walimu, tunashindwa kumfundisha vizuri mtoto wako darasani. Naomba tukae tukijua kuwa hamna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Ni busara tu ambazo ndo tulizokuwa tunazitumia. Tulipanga tumfukuze Sabrina shule. Ni huruma zetu tu ndio maana mpaka leo tuko mahali hapa.
Unajua mimi binafsi huwaga sio mnyonge kiasi hiko. Na hata nilipokubali kuwapokea kuwasikiliza kwenye hiki kikao ni kwa sababu binti yangu alisema kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Lucy ana upendo, ndio wewe. Lakini katika maelezo yako machache kabisa nimegundua wewe mwalimu ni sawasawa na sigara kali. Unawashwa nyuma na unawashwa mbele, unawaka. Yaani unang'ata huku unapuliza. Yaani umeongea wewe. Kwa hiyo makosa yote umeenda kumpa Sabrina. Huyu mwalimu hana makosa, si ndio? Wewe usinifanye mimi sijui sheria. Wala usinitishe. Oh, sisi tulipanga tumfukuze shule. Shule ya baba yako ile. Aya, mfukuze basi. Wewe mjinga nini? Niambie, sheria ya nchi gani inamruhusu mwalimu wa kiume kama huyu kumtandika viboko mtoto wangu mpaka kutaka kumuua?
Hilo nalijua mjomba. Mara nyingi sisi walimu tunachukua jukumu la wazazi. Hivyo tunawakanya watoto tukiwa kama wazazi.
Wewe bwana, hilo jukumu unachukua kama wazazi huko. Wewe una uzazi gani wewe? Unajua thamani ya mtoto wewe? Mimi sitaki. Sitaki. Niliwapokea nikizungumza na nyinyi baada ya mwanangu kuniambia, lakini tangu jana nilipanga huyu nimalizane naye usiku wa kuamkia leo. Wewe si ulinikimbia? Nilijua pale utakuja kulala tu. Ningekuchoma moto na kibanda chako mule. Lakini baada ya mwanangu jioni kuja kuniambia akakutana na mwalimu, nikafanya subira. Lakini kwa huu topolo mlioongea hapa, kikao kimekufa, sitaki kuongea na nyinyi, ili jambo tutamalizana kimya kimya.
Samahani Mwalimu Lucy. Mimi naomba nimwahidi mjombake na Sabrina haitojirudia tena hata siku moja kumpiga Sabrina. Hivyo nakiri nimekosea. Naomba Alawi, mjomba Alawi nisamehe.
Ah, sitaki, jamaa, ishi hapo hapo. Wewe kama ulikuwa unataka kuomba msamaha, ungeniomba mimi msamaha mapema. So huyu anaongea vitu vya ajabu sasa hivi ndio useme sitaki, so sitaki. Yaani hiyo nafasi tena hakuna. Hiki kikao kimekwisha. Yaani nakwambia wewe ushalikoroga utalinywa.
Mjomba Alawi, nakiri nimekosea. Naomba unisamehe. Naomba ukapate kaha.
Kwa hiyo unataka kunipa rushwa?
Sikupi rushwa.
Hii si rushwa hii wewe. Hii rushwa. Wewe kidogo umeongea kiume, nimekuelewa. Na siku nyingine unapokuwa na mazungumzo kama haya, hii ndio lugha sahihi uliotumia.
Jomba, nimeiona hiyo.
Wewe naye kelele kwanza. Naongea mambo ya maana hapa. Tulia, nishakuelewa. Kumbe kikao hiki tulikuwa tatu watu wawili tunaweza tukazungumza. Lakini sasa aanze kwanza sijui nini ya nini. Sasa bwana, kwa kifupi bwana, haya yalikuwa ni mambo ya shetani. Unajua tena ibilisi anaweza akapita.
Ndio.
Ehe, lakini mambo yanakwisha. Sasa kuna hii langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hili jambo limekwisha mwalimu. Huyu mtoto ana thamani kubwa sana.
Yaani wewe, babu yako, mjomba wako, baba yako mkubwa ndo mkiungana mnaweza kupata thamani ya Sabrina. Kwa hiyo umheshimu. Kama akikosea tafuta namna ya kumkanya, au njoo niambie mwenyewe huku nyumbani mwanao kakosea, sio akupiga kama ngoma wewe. Na wewe kula buku lako ili hapo.
Sasa
Naomba nitoe wito kwako mjomba. Naomba ubadilishe mfumo wa kumlea mtoto, kwa sababu kuna leo na kuna kesho. Hujui kesho yako. Naomba umlee mtoto, la sivyo atapata tabu sana.
Kwani wewe mwalimu Lucy, sijui Lucy, wewe unatafuta nini hapa? Kuna tunakwenda mbele tunarudi nyuma, tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Sasa tutakuwa hapo hapo, tunakwenda mbele tunarudi nyuma, tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Kwa hiyo tuko hapo hapo, mambo tushazungumza yamekwisha. Kwani mimi sio kinyonge ujue, lakini mimi nishakueleweni, si nishasema mambo yameisha.
Sabrina mwanangu, mbona umekaa hapa? Eh? Mimi nazunguka kote, kumbe umekuja kujikunyata hapa. Haya niambie, mimi nimekuandalia chakula nategemea ukitoka shule unakula, mbona hujala?
Umepika makande, ingalia kuwa unajua mimi siyapendi makande. Ni yako mimi nisile. Acha tu nibaki na njaa.
Sabrina mwanangu, mimi sio kwamba nimepika makande kwa makusudi. Hapana, pesa aliyoacha mjomba wako ilikuwa ni ndogo. Kwa nikaona bora tu nijiongeze kwa sababu ndani kuna vimahindi, nikanunua vimaharage, nimepika makande, mchana wetu upite. Sasa nisikilize na kuahidi. Sitapika tena makande. Naomba unyanyuke twende ukale. Sawa mama? Haya twende.
Sili. Namsubiri mjomba wangu arudi aje anipe hela nikanunue chips kuku.
Hivyo Sabrina, mimi unanichukuliaje? Navyokuja kwako hapa kwa kujishusha, kwa unyenyekevu ili kutaka mambo yaende sawa, tuishi vizuri, unaniona kama mimi mtoto mwenzio, si ndio?
Unajikuta mwema mwenyewe, unajifanya kama mtu. Wewe si ulipika makande ili mimi nisile? Afu sasa hivi unajifanya oh, mwanangu mwanangu, hivi unajua uchungu wa kuzaa wewe? Niguse afu uone kama unataka taka kutoka kwa mjomba wangu kesho.
Nimelazimika kuitisha kikao hiki cha dharura kutokana na malalamiko niliyoyapata kutoka kwa binti yangu Sabrina. Yaani kuna vitu vingi vinaendelea, kuna mambo mengi meusi meusi na sintofahamu za lazima ambazo zinamkuta huyu mtoto mimi nikiwa sipo, ambazo unazifanya kwa makusudi, hali ya kuwa hana hatia yoyote. Wakati nakuja kuleta posa kwenu mpaka kukuoa, sikuwahi kuambiwa kwamba wewe ni kichaa au mwenda azimu. Hakuna hata ndugu yako mmoja alisema baba, kaka, mjomba, huyo unayekwenda kukaa naye lakini ana mwezi mchanga. Kwa haya mambo unayonifanyia hapa au unayomfanyia mtoto wangu, wewe unafanya kwa makusudi. Sasa mimi naomba nikuulize, unipe sababu angalau tatu, na kama tatu nyingi basi nipe mbili tu au moja. Kwa sababu gani uliamua kupika chakula ambacho unajua Sabrina hakipendi? Unajua kabisa Sabrina hakipendi, lakini wewe umeamua kupika.
Yaani ungekuwa hujui, tungesema huyo mtu hajui, au sivyo mwanangu? Mara ngapi kila siku tunasema uli makande. Kwa hiyo wewe uliamua kufanya vile kwa ajili ya kumkomoa. Sasa mimi nataka kujua ulivyomkomoa huyu binti alivyokuwa hajala, umejisokomeza wewe tu, unajaza choo, umekula chakula, yeye hajala, wewe umepata faida gani?
Samahani mume wangu, sikufanya kwa makusudi. Nilifanya hivyo kutokana na kipato chako leo kilikuwa ni hafifu. Kwa hiyo ikanibidi nijiongeze kwa sababu mahindi yalikuwepo ndani. Ndio nikaona bora nipike makande.
Yaani ungejiona iko kisura chako, alafu unavyoongea pumba, ningejua kama utaongea pumba kiasi hiko, ningeita kuku hapa wakae karibu. Ukitema pumba kuku wanadonoa, ukitema pumba kuku wanadonoa. Shenzi kabisa mmoja. Yaani una roho mbaya. Na hii yote yanatokea haya yote kwa sababu wewe Zubeda hujawahi kupata hata mimba ya bahati mbaya. Yaani hujui uchungu wa mwana.
Mume wangu.
Usitaki masiala na huyu mtoto. Wewe umekuja umemkuta hapa. Yaani najuta, najuta, najuta. Ndio hivyo tu naogopa hila, wanakijua wataniona mimi naoa naacha. Lakini nilipomwacha mke wangu wa kwanza kwa sababu ya kumletea mambo meusi huyu, nikaona nimekupata wewe, labda kutakuwa kuna afadhali, ila najuta. Bora mke wangu wa kwanza nilimwacha kwa kosa la kumnyanyapaa Sabrina, lakini mambo mengine alikuwa anaweza. Sasa we kila kitu huwezi. Yaani hujui kupika, hujui chochote, yale mambo yetu tu kabisa. Yaani visa mtindo mmoja. Mtu wakati mwingine anasema labda leo basi nina mudi angalau kidogo nifanye mambo yangu, mara mashetani, mara nini. Mke gani wewe? Sasa haya mambo mwisho leo.
Mume wangu.
Ah, sitaki. Mwanangu Sabrina, kuanzia kesho nitakuwa nakupa hela yako ya kula. Unapika chakula unachojisikia. Na wewe nitakuwa nakuachia pesa yako. Kwa sababu kila mtu anapika chakula chake. Siku moja nitakuwa nakula kwa Sabrina, siku moja nitakuwa nakula kwako. Lakini katika hili nikupe angalizo, urudi kwenu. Kama ukufundwa, ukuchezwa, kuelekezwa, wakakuelekeza jinsi ya kupika chakula cha kumpikia mumeo. Huyu mtoto amekuzidi kupika sana. Yaani chai yake tu anapika wewe huwezi. Vitu vingi sana amekuzidi, umuingie hata kidogo. Sasa kama utashindwa kujirekebisha, nitakuwa nakula kwake siku tatu, kwako nakula siku moja. Ndio hivyo. Mwanangu, pole. Pole sana binti yangu. Hiyo ni changamoto ambayo haitojirudia tena. Lakini vipi hizo chipsi ulizotaka umekula umeshiba?
Ndio nimeshiba.
Umekula na nini? Na mayai na mishikaki au na nini?
Hamna, nichukua na kuku.
Na ilikuwa kipaja au kidali?
Kidali.
Kwa kikao hapa kimeisha. Kikao hapa kimefanyaje? Kimeisha.
Lakini mume wangu
Sitaki, nitakupiga.
Wewe unazidi kudeka hapa, ushachoka.
Mama.
Be mwanangu, niambie za huko.
Safi mamangu.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Marahaba, vipi?
Poa, kwema.
Ah, kwema si wewe.
Vipi tena? Mbona mnyonge, kulikoni?
Hapana mama, mimi mbona niko sawa tu. Mama, mimi naona ndoa yangu inanishinda sasa mamangu.
Nini tena mwanangu?
Kwa sababu mume wangu kafikia hatua mbaya. Mama, mume wangu na mpwa wake siwaelewi kabisa mama. Naona kila siku mambo yanazidi kubadilika. Mama, hatua ilofikia sasa hivi ndio ngumu zaidi kulikoni hata yale nilikuwa nakueleza mwanzo. Mama, imefikia hatua mume wangu anagawa matumizi, mimi ananipa pesa ya kula na Sabrina pia anampa pesa ya kula mama. Unaona hiyo ni haki? Iko sawa kweli?
Zubeda, hiyo bado haitoshi kuwa sababu ya kuwa mumeo anatembea na mpwa wake.
Mama, uvumilivu upo, lakini huoni kama kuna siku anaweza kapanga zamu ya kulala?
Mwanangu, hebu nisikize mimi mama yako. Kila siku nakuwa nakusihi jambo moja Zubeda mwanangu. Hebu nenda nyumbani kwako katekeleze majukumu yako mama. Ndoa ni kuvumiliana mwanangu. Shauri yako utakuja kuachika Zubeda.
Lakini mama,
Lakini nini?
Mama naye umezidi. Yaani kila siku dadangu anakuletea malalamiko lakini hata umsikilizi. Yaani dadangu mpaka sasa hivi kakonda, dadangu ananyanyasika. Yaani wewe kila siku unamtetea yule mwanaume. Yaani mpaka siku ampige amue ndo utakapolizika.
Kwa hiyo wewe unataka kusema mimi simpendi mwanangu, nampenda huyo mume wake, si ndio?
Hebu nisikilize kwanza Zainabu. Haitakiwi mpaniki, eh? Hapa tuko barabarani, mnavyoongea hivyo muone kama mtawapa watu faida. Na ndio maana mimi nikataka tukutane nyumbani jamani.
Dada, nisikilize. Yaani wewe pale unanyanyasika kama vipi wewe rudi nyumbani? Yaani wewe kwa sababu ya kitoto kidogo kile unanyanyasika hivyo. Aka, nyumbani kwani umeua?
Wewe huo mdomo wako nishakukataza huo.
Haina haja mama.
Sipendi mdomo wako wewe. Funga mdomo wako nakwambia kila siku.
Lakini mama,
Kwa hiyo unachotaka mimi nibomoe ndoa ya mwanangu, si ndio?
Kile kitoto kisikupelekeshe. Kama vipi kile kitoto siku kipige hata kizimishe. Wewe kinakusumbua nini kile?
We! Wewe amzimishe mtoto wa watu.
mama,
Nitakupiga wewe nakwambia mibao mbele za watu, si ndio kuogopa wewe. Kwa hiyo sasa hivi mnaamua kunidharau, si ndio?
Kitoto kidogo.
mama, hebu tuyaache haya jamani. Tuyaache basi. Hebu nendeni sokoni tusiharibu siku.
Yaani mimi dada kama vipi hiyo kesi wewe niuzie mimi.
Nakwambia hivi, mdomo wako, mdomo wako.
Nikikutana naye kile kitoto nakipasua. Haiwezekani.
Funga mdomo pumbavu mkubwa wewe. Hivi unakuwa na mdomo mdomo sana. Na mtajijua sasa, kwa sababu mnaona baba yenu hayupo mnakaa kunidharau dharau mimi, mtajijua sasa.
Yaani dada wewe hilo swala mimi niachie mimi. Yaani mimi kwanza ningekutana na hicho Kisabrina na kipiga. Yaani wewe kwa sababu tu ya mtoto mdogo unaishi bila amani kwenye nyumba yako. Mimi sijali cha shemeji wala nini. Yaani ningekutana na huyo mtoto, nitamuonesha show. Wewe subiri.
Unajua mama kaondoka hapa tayari keshamuingiza baba kwenye maongezi. Na hilo sio jambo zuri. Mdogo wangu, cha kupaswa mimi na wewe ni tumsikilize tu mama. Tuwe wapole.
Sasa nisikilize dadangu. Wewe kila siku unatoka huko kwako unaleta malalamiko hapa kwetu. Siku akikupiga mwanaume akikuua usilete tena malalamiko. Maana mimi ninavyokutetea unaona kama mimi mjinga. Kwa ndoa gani bana?
Sina maana.
Ah, Sabrina huyo. Nakuona mtoto mzuri unajirudisha nyumbani.
Ndiyo narudi. Kwani kuna tatizo mimi kurudi kwetu?
Tatizo lako wewe jeuri. Una jeuri sana we. Na hiyo jeuri ndio inayokuponza. Utazeekea pale kwa mjomba wako. Kamwe hutaolewa. Na ukiolewa wewe, mimi nakufa makusudi. Njoo unizike hapa hapa kijijini.
Mbona unatetereka kama mahindi ya bisi? Kila neno naongea wewe. Sielewi nishike lipi niache lipi.
Shika hili hili ninalokuambia. Na tatizo lako wewe mimi nalijua. Wewe bado hujapata mwanaume yule akushughulikie kisawasawa. Na siku ukipata mwamba kama mimi, bonge la bwana, nikulumbue, nikulumbue mpaka ulumbuke, ndio jeuri yako itaisha. Unacheka?
Hauna lolote domo zege. Hujui kutongoza, unaanzia mbali. Sema tu kama unanitaka, sio unajizungusha zungusha.
Ulijuaje mtoto? Unajua mtoto genius wewe. Wewe bonge la mjanja wewe. Sasa sikiza Sabrina. Twenzetu porini faster kwa haraka. Chap kwa haraka yani. Tuende tunafanya yetu, alafu unaenda nyumbani. Alafu vile vile nakupa ofa. Kila ukija gengeni kwangu, chochote unachokitaka nakupa.
Sina shida ya hela yako. Na tena ukiendelea na hii tabia naenda kumwambia mjomba.
Unamfanyaje? Wewe unapiga utakubaka nakuua.
Mjomba, chukua panga, pigie panga, pigie panga. Pigie na panga.
Subiri, shika, nishike. Unaweza kupiga mwanangu bila kuchinja. Tulia, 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 tulia. Tulia. Niache. Niache mjinga. Na mimi nakwambia hapo ugomvi umenunua. Usije ukatoka ukatembea hapa mtaani. Ulale huko huko. Jinga wewe. Mbona kijinga wewe? Wewe unajua thamani ya mtoto? Unajua jinsi gani mtoto ana maana kwangu mimi? Mimi nakwambia. Jinga. Toka basi. Wewe si kidume. Toka basi.
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga kuwa uyaone.
Kaa chini hapa. Kaa chini. Tulia. Tulia, kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Nikiongea na wewe, wewe tusikilizane sawa? Ah, kimya.
We mama, mume wako Alawi yuko wapi?
Jibu wewe.
Karudi nyumbani.
Wewe.
Jamani, mama.
Yaani wewe ndio unasababisha tunapoteza gharama kwa sababu yako, si ndio? Hivi una dogo gani wewe? Unaweza kuniambia mjomba wako mwacha? Eh? Naongea na wewe. Wewe. Alafu wewe utaondoka naye sawa? Lala wewe. Nyanyuka. Nyanyuka twende. Sikiliza, sikiliza, sikiliza wewe. Sisi ndio mahakama, ndio mahakimu. Sawa? Sheria Eh.
kichwani mwetu.
Sawa sawa.
Oya.
Nyanyuka twende. Utaondoka naye.
Ah! Ondoke na huyu. Huyu sio kasababisha.
Wewe. Sikiliza nikwambie. Nimeelewa. Naomba kitu kimoja uzingatie, sawa? Kaa, sogea. Sogea hapa. Kaa chini. Kaa chini. Lala. Lala chini. Wewe. Achana naye wewe. Sikiliza. Mume anaporudi, mwambie tutakuja. Sawa? Kumtafuta sisi atakiwa cha mtema. Lala nimekwambia, umwangalia nani? Piga chini wewe. Lala chini, bwege mkubwa.
Hivi unajua yote umesababisha wewe? Eh? Upumbavu wako kila siku nilikuwa nikikukanya unaniona mimi kama mpumbavu. Leo unaogopa kitu gani? Eh? Yaani unaniponza mimi napigwa kama mtoto mdogo. Mimi sinaongea na wewe. Kila siku nilikuwa nikiongea mnaniona kama mjinga. Sasa hao wanaume wamekuja kupambana na mimi. Yaani nafikia hatua unanidharau mimi mpaka unawadharau wana kijiji.
Unaona hiyo ni hatua nzuri?
Sasa mke wangu, mimi binafsi nimeshakuelewa. Ndio maana unaona.
Mungu wangu, yaani mwili wako na vitendo vyako ni vitu hivi viwili tofauti kabisa. Wewe si kidume, eh? Umezoea kuugusa mwili wa mkeo. Ungekaa wasubiria na umewenzio kunyooshe. Uone atakavyokutengeneza. Wewe si kidume, ni njoo nipige. Pambana na mimi uone. Vidume nilishawajua na kunyoosha wewe, wala unipi tabu tena. Kweli kila shetani na mbuyu wake huwezi. Yaani huwezi kunipiga Alawi, huwezi. Nilishajua udhaifu wako uko wapi. Unajifanya kidume, kumbe huna lolote.
Bwana Alawi, habari zako nilizipata hapa kijijini. Hauishi kugombana gombana na watu hapa kijijini kwa ajili ya mpwa wako Sabrina, na sijui sababu gani zimefanya wewe kijiji kizima wawe wanakuongelea wewe tu katika kijiji hiki. Na usimwangalie usoni na kueleza mimi, uniangalie mimi kuhusu mwanao Sabrina, mpwa wako huyo. Habari zako hizi zimetapakaa sana, sio za wema na sio nzuri, na sijui una nia naye ipi. Isitoshe basi, hapa karibuni umeleta tatizo lingine, umeenda mpaka kwa mwenye genge. Natakiwa uishi na watu vizuri, lakini nimejaribu na kukuwekea sawa mpaka kwa muuza genge ili ya kusamehe. Bwana Kizigo, umemsamehe au bado na tatizo naye?
Kiukweli huyu bwana Alawi mimi ni ndugu yangu wa siku nyingi sana, mkubwa mwenzangu, hivyo naweza kumsamehe, lakini lazima nitoe dukuduku langu.
Kaka Kizigo, unamsameheaje jamaa kirahisi rahisi hivi wakati tumepata gharama kukutibia?
Sasa nyinyi mnaongea kama nani kwani?
Afu mzee, wewe.
Usiniletee bangi bwana wewe. Nyinyi mnaongea kama nani?
Kwani unasemaje?
Wewe unasemaje kwani?
Wewe mzee.
Ama mtu anakukopa hata kidogo.
Kaa chini, kaa chini.
Wewe bwege tu.
Basi tuvunje kikao, tuvunje kikao.
Kuzingua mimi.
Tuvunje kikao.
Mzee.
Tuvunje kikao.
Hawa watoto wadogo wajui.
Haina haja basi mmekuja kwangu alafu nataka tumalize hili tatizo bado mnaliongezea hapa hapa.
Hawa watoto wakiona kuna watu wa kuwagombelezea ndio wanataka kupigana na mimi. Wakiwa tuwagombelezea nitawapiga. Muulizeni kaka yenu huyo.
Ndugu zangu, duniani tumeumbwa kusamehe na sisi wote ni watu kijiji hiki kimoja. Kwa hiyo kusameheana ni jambo la kawaida.
Sawa, mimi ndugu yangu Kizigo nimekusikia, na kimsingi kama nilivyosema awali, mimi sina tatizo na wewe, ila tu wadogo zangu kidogo walinipandisha moto wa mambo ya kikao, na unavyojua tena vichwa vyenyewe washakuwa mambo tafalani. Lakini pia nikirejea maelezo ya mwenyekiti kwamba kuna sintofahamu gani kati yangu mimi na mpwa wangu Sabrina, kiwa kweli ni watoe shaka, hakuna mahusiano yoyote haramu baina yangu mimi na mpwa wangu Sabrina. Nampenda kama mpwa wangu, kama mtoto wa dada yangu, na kwa sababu hili ni jukumu langu nilikabidhiwa na marehemu dada yangu ambaye nilizaliwa naye wawili tu. Kwa hiyo alivyokufa akaniachia huyu mwanawe. Kwa hiyo ni hivyo tu, na siku wanakata roho. Kuna maneno aliniambia.
Najua siwezi kupona na sina muda mrefu wa kuendelea kuwepo duniani. Mimi ni wakufa tu. Naona nikwambie jambo moja. Mimi nakufa. Ulinzi wa Sabrina upo kwako, na endapo utafanya hivyo nitajisikia amani sana hata huko nitakapoenda.
Naomba uniahidi kakaangu kwamba utamlinda Sabrina.
Basi. Basi. Maneno yako yamenitia simanzi sana, na sikushauri uendelee kumkufuru Mungu. Hata mtoto anaposikia unakuwa unamtia unyonge. Lakini kwa kuwa umesema nikuhakikishie, basi mimi natumia nafasi hii kukuhakikishia. Mimi kaka yako nakupenda sana. Hata mpwa wangu Sabrina nampenda pia. Hatuombei wala hatutarajii itokee hivyo, lakini naomba nikuhakikishie kwamba kama Mwenyezi Mungu atakuchukua, basi Sabrina atabaki katika mikono salama. Hili ni jukumu langu, na mtu yeyote atakayeondoa furaha ya Sabrina, mimi atakuwa ni adui yangu. Ila usikate tamaa, kuugua ni ibada, kuugua sio kifo. Mimi naamini Mungu bado anakupenda na utavuka salama katika huu mtihani, utapona.
Najua mwenyewe unakumbuka wazazi waliniacha bado mdogo sana. Wewe ndo ulinichukua ukanilea na mpaka nimekuwa. Kwa hiyo naomba kakaangu, mafunzo ambayo ulinipatia mimi, malezi ambayo ulinilea, upendo ambao ulinionyeshea, naomba vyote umhamishie mwanangu Sabrina. Naomba unilindie Sabrina wangu kakaangu.
Mama, usiseme hivyo. Mungu siku moja atakusaidia. Usiseme hivyo mama yangu.
Basi mjomba, usilie sawa? Mama hatokufa.
Mjomba.
Usilie, mama atapona sawa? Mama yako hatakufa. Muombe dua, muombe dua, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Mama yako anaumwa, lakini atapona. Pole mdogo wangu. Kwa bahati mbaya dada yangu alikata roho akafariki. Basi tangu siku zile, tangu angali mdogo mpaka sasa hivi, kila nikimwangalia nakuwa kama nimemuona dada yangu. Kwa hiyo yote kwa yote, naomba mnisamehe. Bwana Kizigo, nakuomba radhi. Wadogo zangu naomba radhi, tusameheane kikao kwa ujumla. Lakini kwa kipekee kabisa naomba nitumie kikao hiki kumuomba radhi mke wangu. Kiukweli ni mwanamke mwenye sifa za pekee yake. Alinivumilia katika mambo mengi sana, lakini likupigalo ndio likufunzalo. Nimejifunza. Mke wangu,
Mme wangu,
nisamehe, nisamehe sana.
Kwanza kabisa mwenyekiti pamoja na wanakijiji wenzangu, nilikuwa naomba nimuombe msamaha wa dhati kabisa mme wangu kwa mara nyingine tena. Ni kweli kakosea na mpaka kaamua kujishusha, yupo lazi kuomba msamaha wa dhati. Mme wangu, mimi nimekusamehe kutoka moyoni. Najua yale ni maisha mengine na hili tunalianza kwa mara nyingine tena. Ila tu ushauri wangu kwa sasa, tukakae na binti yetu tuweze kumfundisha aniheshimu au aheshimu jamii yote kwa ujumla. Nadhani hilo litakuwa zuri zaidi, mume wangu.
Jamani, mmemsamehe mwenzetu katika kijiji chetu.
Ndugu mwenyekiti,
Nakusikia.
Kiukweli Bwana Alawi anaonyesha kweli amekiri kwa maelezo yake tu na muonekano wake, kweli amekiri kwa dhati kabisa.
Nashukuru kwa hiyo.
Alawi, sisi tumekusamehe. Tukusamehe sana ndugu yangu.
Hata wewe siku moja moja ukipata nafasi uje nikufundishe kupiga knuckles. Sio unategemea upanga.
Ungetukimbia.